Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia tusikiki popote, unataka kutumaliza.
Wewe umekuwa kikwazo kwenye kazi zangu. Leo nahakikisha lazima uwe nyama mizimuni kwangu.
Hauwezi. Huwezi. Na leo nahakikisha kwamba lazima ndoto zako zote, upuzi unaofanya.
Mtoto anakuyaka. Tu nifanye kazi zangu. Wewe njoo hapa.
Lazima nikumalize wewe.
Mimi ndo mganga Kimondo. Sijawahi kushindwa. Ndoto zako nateketeza. Kwa upuzi unaofanya.
Leo unakufa wewe.
Hauwezi.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia tusikiki popote.
Tangu jana nilikuwa nakusaka sikuoni. Unaingia saa ngapi unatoka saa ngapi sijui. Njoo hapa.
Shikamoo.
Marahaba. Tangu jana ulikuwa?
Jana nilikuwa kijiweni pale kwenye pool table.
Ulikuwa kijiweni? Hivi Ivan. Unaniona mimi mjinga?
Kivipi?
Kwa hivyo ifikie sisi hatua humu ndani mimi unanidanganya hadi dada yako ulikuwa kijiweni, si ndio?
Sikudanganyi, nilikuwa kwenye pool table pale, sasa nikudanganya nini dada yangu?
Hivi tabia hii ya kuishi na wanawake kila siku za Mwenyezi Mungu hizi zinapokucha na kupambazuka, sijakukataza?
Ah, dada. Sasa masuala ya mahusiano yangu mimi, wewe unaingilia nini dada? So niache tu dadangu.
Wewe mbwa utakufa. Wewe utakufa. Ivan ananipanda kichwani. Ivan ananipanda kichwani. Wewe binti unatoka naye unamjua wewe?
Kwa macho yangu haya mawili nimekuona na yule binti umekaa kwenye mti mnashikana wenyewe mnakula mavidavi. Mimi nakuangalia tu. Yule binti ni mchawi.
Zuu na uchawi tangu lini? Zuu dadangu na uchawi tangu lini? Mtoto wa watu alikuwa muoga yule.
Ivan, usiniletee matatizo nyumbani kwangu. Umeelewa? Ivan, usiniletee matatizo nyumbani kwangu. Wewe mbwa utakufa. Wewe mbwa nakwambia utakufa. Hao wanawake unaowavamia. Umeelewa? Usinitibue.
Dada, yaani mambo mengine hayahitaji hata panic zozote. Masuala ya mahusiano, mimi kijana lazima niwe na mahusiano dadangu, na masuala ya mahusiano huwezi ukanichagulia wewe mwanamke. Mimi ndo nachagua chaguo langu mwenyewe. Sijui unanielewa?
Mimi nani wako?
Dada.
Dada yako?
Yeah.
Kwa nini nachokuambia unisikilizi?
Mimi chaguo langu ndo lile. Sasa mimi
Aisee, yaani unazidi kunichanganya, unazidi kunivuruga Ivan, unazidi kunivuruga. Sasa mimi kama mimi dada yako nimezaliwa mimi, unafika wewe. Kuanzia leo ninapoongea hapa, sitaki yule binti kumuona katika nyumba yangu. Na nikija kumuona Ivan aisee utaniona mbaya.
Wewe dada, kwenye swala la mchawi Zuu hilo toa. Sio mchawi, na kingine kama umegombana nyie, msinihusishe na mimi. Mimi nampenda Zuu.
Sasa na iko kigago simu chenzako hicho. Siku nikija kukutana naye, ama zangu ama zake ataniambia marage mboga au futari, mbwa wewe. Hebu niondokee mimi hapa wewe.
Sema nini dada? Hapo tufanye tu mida maana mimi sijisikii vizuri afu kubishana sitaki.
Nyoko nyoko na usije naye hapo mbwa wewe. Nitakuja kuwakateni vichwa hivyo.
Hata kama tukilia tusikiki popote, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.
Babu, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Ehe, babu, dagaa hapo shilingi ngapi?
700 hapo.
Nifungie dagaa ya 700.
Kwa shilingi ngapi?
700.
Fungu mbili?
Moja.
Watu weke mbili bana.
Moja babu.
Ehe, kingine?
Hapo utaniwekea na nyanya za 200.
Dagaa hili hapa ile hili.
Hapo sijui mimi na familia babu.
Wewe chagua.
Weka ile hapo.
Hili hapa. Ah, za nyingi hizo.
Ah, babu umepunja.
Ah, kunywa zidi hapo. Kilo shilingi 10,000.
Eh.
Cheki nikukena pilipili. Ah ah. Ah, bado pilipili nyingi tena.
Babu so acha.
Ah, niache tena humu. Alafu utaenda kufanya nini?
Sunalie.
Utalia tena hapo kutoka hapo mimi ndio na machozi sasa.
Na leo ugali.
Kingine?
Na nyanya za 200.
Hizi hizi.
Hapo.
Chagua.
Nipe hizo hapo.
Hizi hapa. Niweke hapa hapa.
Asante. Babu, limao shilingi ngapi?
Limao shilingi 100.
Nipe na limao.
Bila kitunguu?
Na kitunguu nipe.
Ah. Chukua kwanza hiyo. Hii kikubwa.
Huyu naye dakika 2 tu kanimisi nirudi nyumbani.
Kwa?
Halo?
Kuna nyongeza kidogo? Ah, nyongeza nitafilisika.
Babu. Unajua dagaa wengi hao, mafuta ya bidii mengi.
Ah, mtako ni filisi filisi tu hapo. Sasa wewe kunyongeza nyongeza tena, kuna nyongeza tena jamani? Nyongeza hamna saa hizi.
Hapo babu shilingi ngapi hapo?
Hapo 700, 200, mia ngapi? 1200.
Hii hapa. Asante.
Haya bwana. Sasa lini tutaonana?
Ah, hapo babu siku nyingine hata usijali. Si tupo.
Basi vizuri.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Pia mpenzi wangu.
Uko poa?
Niko poa, sema baby. Naye message yako nimeiona. Lakini vumilia, sio muda. Si unajua shoga yangu tena, siwezi kumwacha.
Jitahidi mai, unajua naboreka sana huku niko mwenyewe, akili imekujini kinoma, na unajua mimi hapa bila wewe chochote. Kwa hiyo beti yako nipo tu, ila nachokuomba ni jitahidi ujue kwamba huku umeacha mtu.
Baby, uniamini au nitarudi? Nakwambia siwezi nikamwacha udugu wangu, kaniniomba. Na ukiangalia likizo baby, lazima nibadilishe mazingira. Nei.
Basi jitahidi hata wiki ijayo basi nikutumie nauli uweze kurudi mwenzio niwe na furaha.
Baby, unaniamini au uniamini? Baby, subiri hapo ni kidogo.
Muda uchelewi bwana, mahindi tayari haya. Dada samani.
Na usikiliza. Unasemaje?
Myself niseme nishukuru kwa hiyo opportunity ulionipa.
Ila wewe nawe. Kila saa baby baby. Shoga yangu hapo mwenyewe saizi kilo changu tule kupigiwa simu. Mimi nipo huku, yeye yupo kule, najua anachofanya shoga yangu. Moyo muda hajanipigia simu moyo. Aliponipigia simu shoga yangu hapa kidogo afadhali. Si unaona sehemu yenyewe mapoli tu na mwanza mume wangu nitampata wapi tena kama huku mbali aisee. Ila shoga nimemiss. Nimemiss shoga yangu. Tena unaniona.
Ehe, tulia. Neema. Unakumbuka siku ambayo tumefika ile ya siku ya pili? Tulipokuwa tunatembea. Tukutana mkaka mmoja mpaka Pelo yule ambaye kwa unakumbuka mkaka?
Kuna nini kwanza?
Shoga vile alikuwa anaongea vile jana. Nimekula mauzauza shoga yangu.
Kwa sababu unajua mara ya pili leo nakuona. Mara ya kwanza nilikukuta kule mtoni uko na rafiki yako mlikuwa mkifua. Sasa nikatamani ile siku ile nikasema da, kama environment haijakaa fresh hivi. Umeona? Haikuwa friendly. Kwa hiyo nikaona so case, nitamtafuta kwa time yangu. Hapa kijijini nilipofika, sidhani kama unanifahamu maana mimi ni mgeni hapa, sina hata muda mrefu sana. Sijui unanifahamu labda?
Yeah, nakufahamu.
Ah, okay, wow. Kumbe unanifahamu eh? Ah. Vipi una time hata dakika 5 unisikilize?
Sawa. Hilo ongea haraka haraka.
Maana nimeagizwa.
Myself kwanza niseme thank you for this opportunity, kwa sababu najua una mambo yako mengi sana ambayo unataka ukayafanye huko, so umekubali kupoteza hivyo vitu na umeamua kunisikiliza, kwa nisema asante. Unajua ni hivi, binadamu yote mwenye macho ya nyama anaona, mwenye masikio akasikia, mwenye miguu akaweza kutembea akafika mpaka tumaini lake ambalo anaamini lipo akapafika. Hawezi kukutana na wewe afa akakupita, na wakati anaamini tumaini ni wewe. Unajua ni hivi, kuna vitu katika maisha hata kama ukajaribu kuvikwepa vyenyewe vinakuja tu, huwezi kuvikwepa. Umeona dadangu? So yani hivyo ni tayari automatically vimeshakuwa inevitable, haviepukiki. Utajaribu kujaribu kwenda hivi, utaenda hivi, utaenda hivi, lakini hivyo vyenyewe vitataka vikuweke hivyo, kwa sababu mwanadamu ukiwa na utimamu wa akili, ukiwa na utimamu wa kimwili, ukauko sawa, una shake, una vibrate, unakula, unalala, mfumo wako wa ufahamu wote unafanya kazi vizuri. Of course naamini hichi huwezi kukikwepa.
Wewe mbona sikuelewi? Unamkumbuka yule kaka yule alovaa kapelo yule? Jana mwenzangu nimekutana na mauzaza. Mbona hapo nashindwa kukuelewa? Amevaa kapelo sasa imekuwaje?
Ile siku sasa alituambia.
Hiyo kapelo kavua. We nawe.
Sasa sikilize, ile siku ile ambaye 80 akatuambia kwani kijiji toka mmekuja mmekutana na nini? Tuko na mkashifu. Sasa mimi jana shoga yangu natembea nikutana na mkaka. Akasema dada habari, mimi sio mzee kunyachi. Si nikanyachi. Shoga. Naenda mbele kidogo, sinamuona huyo hapa.
We shoga yangu muongo.
Amevaa nguo zingine.
Shoga muongo.
Dakika nyuma nakutana naye huyu hapa. Mama. Hey, kijiji tu. Shoga nilitoka mbio. Na kuja basi sikuti tulienda wapi?
Mbona habari hizo nzito shoga yangu?
Oh, hey.
Na yule muona yule mkaka kijijini mwingine huyo nani?
Hey. Shoga simjui.
Unajua tukiambiwa vitu sehemu tu tunavimaki shoga yangu. Ila shoga yangu inabidi tuwe makini sana. Inavyoonekana hiki kijiji sio poa.
Ah, ila yule mkaka yule mimi tumtafute.
Mkaka gani?
Yule mkaka ambaye tumtaka kula chini.
Yule tulomcrush.
Ehe, yule yule. Alafu yule atakuwa na jambo mengi sana kuhusu hapa kijijini.
Hapo shoga yangu umeongea.
Tena tuondoke sasa hivi tukamtafute bwana.
Lazima utaingia kwenye mfumo tu. Sasa nimejaribu toka nimekuja hapa kijijini. Nimejaribu kujaribu kukwepa, pengine itapita hivi, lakini naona hii imeshindikana. Inabidi tu niingie kwenye mfumo. Mimi sio mwongeaji sana. Nikaanza kutunga ngojera nyingi, tenzi, mashairi na au vitendawili kibao, afu stories zikawa ndefu. Mimi naona tu niende straight, nikazungumze tu main point. Umeona? Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Qurratul ain, mulamil khuyul, mwanamke mwenye macho mapana, tulizo la jicho. Mwanaume yote atakayepita mbele yako wewe lazima atulie. So mimi nilipofika, nilivyokuona, yes, umekuwa very excited kwangu. Nimeshindwa kujizuia na hilo bwana. Niongee tu kweli. Nimekupenda bwana. Kama utojali, ukipata time, jaribu kutafakari, usikurupuke kufanya maamuzi kwa sababu wewe ni mwanadamu, unalipokea. Ukisha receive, unalichakata katika kichwa and then unaweza ukapata good answer. So of course, pata time, upumzike, ila wazo ndo nimekupa hilo kwamba mimi nakupenda bwana, fanya hivyo.
Ah, ile kaka mjini bana. Wakimwona binti kijijini hapa amependeza nini, haba Mungu amemjalia karangi nini, wanapagawa. Nikwambie kitu kaka. Tembe nao mabinti ambao unaona mitaani hao. Ila hapa umegonga mwamba. Hebu niondolee upuzi wako hapa.
Ah, ah, ah.
Da.
Manufaa yako, kwa faida zako.
Haya, maisha tu magumu. Hali ngumu, kama tunakula vitu vilivyokomaa hivi. Afadhali kakaangu umerudi, maana nilijawa na wasiwasi kweli. Unajua kijiji kilivyo kidogo hiki. Ushakuwa na mambo mengi.
Usijali dadangu, nilienda kwa mwenyekiti. Lile swala la mashamba kule kati lilikuwa linanipa wakati mgumu sana. Kwa hiyo nilienda kwa mwenyekiti, nimeongea na mwenyekiti. Kama unavyojua mwenyekiti ni mtu wa tamaa tamaa sana. Kuna kisenti nimemwachia ili hili swala liweke sawa. Kama unavyojua dadangu, wazee wangu wamelilinda lile shamba vizuri. Wewe mwenyewe shahidi. Sasa mimi nikifanya utoto kwenye yale mashamba nitakuwa namkosea mzee wangu alipolala.
Afadhali kakaangu, huenda sasa utakuwa na amani, maana ilikuwa ukae chini katulia kwa umegombana na yule jamaa.
Siwezi kabisa dadangu, kabisa sitoweza kamwe, kwa sababu lile maeneo yote aliyotuachia mzee yananipa amani mimi pamoja na wewe hapo dadangu. Umeona? Kwa hiyo tukiyapoteza yale sina pa kushika tena. Tutabaki tu na hiki kigogo basi.
Maisha yenyewe unaona yalivyo magumu haya.
Naelewa sana.
Inabidi upambanie tuweze kufanikisha.
Sawa sawa. Sema nini? Tumbo linavuruga, hamna chochote kweli.
Usijali kakaangu. Muda sio mrefu nakorofisha hapa.
Yaani ndo unaanza?
Ndo nakorofisha.
Ah, mimi utanikuta ndani nimelala. Acha.
Sawa kaka.
Nataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako.
Nini? Ukaambia si ndio yule pale.
We. Hii milango hii bwana ya kijijini huko mshtihani kweli ase.
Ndio ndo yule. Tuna tukamuulize twende.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako, kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.